Kuwa akizungumzwa na baadhi wameenda mbali kwamba apumzishwe. Unadhani mnamtendea haki Che Malone kwa hiki ambacho mnakifanya?
Ndio maana narudi pale pale, wapenzi wa vilabu hivi viwili, hususani wapenzi wa klabu yangu, wamekuwa ni makocha wao, wamekuwa ni sijui maneno ya kimpira siyawezi vizuri, lakini wamekuwa ni kila kitu kwenye mpira. Sisi tupate kazi moja ya kushangilia na kuzomea. Lakini sasa Che Malone, kuna mtu alikuwa anaitwa Maguire Wamani, Harry Maguire ameitesa sana Manchester United, lakini mwisho wa siku amekuja kuwa beki mzuri.
Maguire, Harry Maguire,
Kwa nini? Waliendelea kumpa support, waliendelea kumsupport, wakaendelea kumrekebisha makosa yao. Che Malone ni mmoja wa mabeki ambao ni wazuri sana, lakini kuna kitu wanasema kila binadamu hajakamilika, ana mapungufu yake, na siku zote kinachotakiwa kufanyiwe kazi ni mapungufu, sio mazuri.
nini afanyie kazi Che Malone?
Hiyo tabia kurudisha mipira, tabia kujiamini. Che Malone kinachomponza anajiamini kupita maelezo. Akipunguza kujiamini, kwa mfano nikwambie mfano wa karibu, mimi ni fundi wa mambo engineering na miaka zaidi ya 40 sasa nafanya kazi ya ufundi, lakini mpaka leo sijiamini kwenye ufundi wangu.
Ndio
Bado kazi ikija
kwamba unachukua tahadhari,
vibaya mno. Hata kama kazi nilifanya asubuhi ikaja nyingine mchana kama ile ile, hii ya mchana nitahakikisha bado naendelea kufanya tahadhari iendelee kuwa nzuri kuliko asubuhi. Lakini kwa kuwa nilifanya tu asubuhi, basi ya mchana nifanye tu, unajikuta mahali kumbe ilivyokuja sivyo. Hii ilikuja ina milimita 1 imepungua, hii inakuja kumbe imepungua milimita 5.
ndio.
Lakini kutokana na uzoefu wako naambia ongeza milimita 1 tu, kazi ikiondoka haifai. Sababu nini? Kujiamini. Sasa anachokichezea sasa hivi Che Malone ni kujiamini, lakini ni moja wa beki bora. Hicho kitu ndo ninaamini hata Inonga wanaposema alikuwa anakula hela, Inonga alikuwa anajiamini. Sasa madhara kujiamini kwa Che Malone, iko siku Tanzania ataiona sio nzuri kwake.
Mzee Kamwe,
Tanzania ataiona sio salama kwake, kwa jinsi ninavyojua mashabiki wa Tanzania.
mashabiki wa Tanzania
Atatoka hapa hata kaka kanyaga tena Tanzania. Awe makini.
awe makini.
Awe makini.
Haya bana, kwa kumalizia, labda una kipi cha kuambia mashabiki wa Simba kuelekea michezo inayofuata ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia michuano ya kimataifa, hasa kuna kombe la shirikisho ambalo mmetarget kuipata nusu fainali? Mwanzo kabisa wakati mashindano yanaanza, semaji yeye alisema kwamba cha muhimu ni alama tatu nyumbani. Ukienda ugenini huko unaenda kupapatuana. Kipi hasa kuelekea michuano hii, lakini pia hata kunako Ligi Kuu Tanzania Bara wakati mnaendelea na harakati za kurejesha taji ambalo mmelipoteza takriban misimu mitatu?
Mimi mpaka sasa hivi ukiniuliza, sikuambii kama Tanzania Bara Simba atakuwa bingwa. Siwezi kuambia. Mimi naamini kwamba Simba inajenga timu. Mpaka hapa tulipo kwenye hii position ya sasa hivi ya mtu wa pili, tumetoka kuongoza tumekuwa watu wa pili. Hii bado kwa Simba ni bonus. Kwa sababu kama unajenga timu alafu unaongoza ligi, ni kwamba unajenga timu kwa mafanikio. Ninachowaambia wapenzi wa Simba kwamba tuendeleze mshikamano, tuendeleze kuwaunga mkono wachezaji, tupunguze jazba, tupunguze kashfa kwa wachezaji, tuache wachezaji wacheze mpira, tumpe nafasi kocha afanye kazi yake, na tuupe nafasi uongozi uendelee kuimarisha kikosi. Hiyo ni moja. Ya pili, mpira wa Tanzania sasa hivi umetoka kwenye upenzi umekwenda kwenye uadui. Mpira wa Tanzania umekuwa na uadui mkubwa sana kati ya timu ya Simba na wapinzani wao Yanga. Umeingia sasa hivi mpira wa Simba na Yanga, hata amani ya kwenye familia kati ya ndugu na ndugu, mtoto na mtoto na mtoto, mtoto na mzazi, sijui mzazi na mtoto, mpira wa Simba na Yanga umegeuka ni uhasama. Lakini mkumbuke waliopo kwenye uongozi wamezaliwa na waliopo kwenye ushabiki pia wamezaliwa. Endapo watakumbuka kwamba huku nyuma kuna wakubwa na kuna wadogo, watu waendelee kuheshimiana, mpira wa Tanzania utakuwa na amani.
Shukrani sana mzee Kamwe.
Asante sana.
Karibu sana ndani ya Simba Fans. Najua ni shabiki wa Simba.
Asante sana. Mimi ni shabiki lialia kabisa. Asante sana.
Ah, shukrani sana.
Mkinikaribisha nitakaribia.
Haya.
Asante sana.